Siku ya kheri, furaha na bashasha ni siku ambayo ina sifa ya kusahaulika, na umbile lake hilo abadan halifanani na siku ya dhiki, njaa, mateso na maafa, kwani siku hii kamwe haisahauliki katika ubongo wa mwanadamu. Kwa sasa ni zaidi ya miaka 43 tangu kujiri kwa mauaji ya watoto hawa wa Afrika Kusini, watoto ambao damu zao zingali pwani mwetu hadi hivi leo. Sauti zao za kilio cha kupigania roho zao bado zimetanda katika anga la Afrika na kufanya kila ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6 tusimame na kuenzi kilio cha mtoto wa Afrika. Naomba nikurejeshe nyuma kimawazo. Naomba nikukumbushe sababu rahisi za watoto hawa wa shule wapatao 600 miili yao kugaragazwa chini kwa risasi za kaburu mjalaana. Eti ni kwa sababu damu hii changa ya mtoto wa Afrika ilikuwa barabarani ikifanya maandamano ya amani kupinga mtaala mpya na lugha ya African kutumika katika kufundishia. Hiyo ndiyo sababu, na naamini sasa utaniunga mkono kauli yangu ya kuwa ni sababu rahisi ukilinganisha na adhabu ya kifo iliyowashukia watoto hao. Ni nani angezuia risasi ya kaburu na wakati muda huu kina Nelson Mandela walikuwa jela? Afrika yote iligubikwa na simanzi. Mungu awalaze pema watoto hawa wa Afrika. Damu zao bado zinalilinda bara la Afrika na kila aina ya baya kutoka kwa maadui wake. Nataka kukamilisha ripoti yangu kwa ukamilifu wa kukujulisha dhima ya kuandika ujumbe huu katika siku hii ya kukumbuka mauaji ya Soweto. Kwanza, uzalendo wangu kwa watoto wa Afrika na bara langu la Afrika kukumbuka tukio hilo la kikatili lililotokea miaka 45 iliyopita. Bado tukio hili lina simanzi na ukiwa moyoni mwangu. Pili, kuonesha enzi hizo umoja, msimamo, mshikamano na uzalendo ulivyowajaa, si watu wazima tu, bali hata watoto shuleni walivyokuwa na hamasa na ari kupinga utawala uliojaa ubaguzi wa rangi, dhulma, mateso na manyanyaso uliofanywa na walowezi makaburu dhidi ya wenye mali na nchi, yaani wa Afrika. Tatu, ni kusisitiza umuhimu wa elimu shuleni. Masomo ndiyo shule, walimu, vitabu, madawati, majengo na kadhalika ni nyenzo za kufundishia na kujifunzia kupata elimu bora. Kuweka mitaala na lugha isiyofahamika ya kufundishia, ukweli ni kubagua utaratibu mzuri wa utoaji elimu bora na hatimaye kuua elimu na kuwafanya watoto kuwa wajinga. Elimu ni hazina kubwa na urithi wa uhakika usio na mtetereko. Lakini nne ni kukukumbusha na kukufahamisha daima adui ni ndugu yako na kikulacho kimo maungoni mwako. Watoto wale walifyatuliwa risasi na askari 48 waliopangwa kutekeleza operesheni ile. Kati ya askari wale, wazungu walikuwa 8 tu na Waafrika walikuwa 40. Sababu hizi zimenifanya leo kushika kalamu kuandika na kutia ubani kuwaombea rehma kwa Mwenyezi Mungu. Laiti watoto wale wasingenyang'anywa uhai wao, hapana shaka baadhi yao leo wangekuwa walimu, viongozi wa serikali au wanasiasa, waganga na wauguzi, manahodha na marubani, madereva na mafundi mchundo, achilia mbali wahandisi na wataalam, bila kusahau viongozi wa dini, wanamichezo na wasanii, polisi na askari jeshi na waandishi wa habari wangepatikana. Leo hatunao tena watu hawa. Uwepo wao umebaki katika historia vichwani mwetu na wengi wao wakizisoma vitabuni. Wazalendo wa bara hili la Afrika hatutaacha kuenzi kwa kilio kila linalosababisha machozi kwa Waafrika, na tutaendelea kuenzi kwa tenzi. Mwafrika amka, simama imara, muda umefika. Mwafrika ni bora, mja alotukuka, bara letu ni dira. Soweto maafa, tunawezaje kusahau? Haki yao, kosa lao, kifo chao, laana kwao, damu zao, dhambi yao, kaburu mjalana, hatutokusahau. Simulizi Zinaishi inawatakia heri na fanaka watoto wote wa Afrika ndani ya siku hii ya mtoto wa Afrika. Mimi naitwa Omar Zongo.